Mtakatifu alishuka siku ya Jumapili, hakushuka siku ya Sabato, la hasha. Soma 42.
Matendo ya Mitume 2.
Matendo ya Mitume 2 kuanzia mstari wa kwanza.
Hata ilipotimia siku ya Pentekosti, walikuwako watu mahali pamoja.
Ndiyo? Ndiyo.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo, upepo nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote yaliyokuwemo wameketi.
Sawa? Ndiyo. Asante. Hata siku ya Pentekosti. Pentekosti maana yake nini? Pentekosti maana yake 50. Je, Pentekosti ilianzia wapi? Pentekosti ilianzia kwenye Agano la Kale. Kulikuwa na sikukuu ya Pentekosti kwa Wayahudi. Kwa Kiebrania inaitwa Shavuot, ambayo walikuwa wana majuma ya mavuno. Wakifika hapo walikuwa wanamalizia kwamba siku ya mavuno walikuwa wanapeleka mavuno. Ilipofika kwetu siku ya Pentekosti, Roho Mtakatifu akashuka na siku ile akavuna watu 3,000. Akavuna watu 3,000. Ni ujiulize, umeona tofauti ya jinsi ambavyo Sabato ilivyokuwa toka Agano la Kale mpaka ilipofika msalabani, na kile kilichoanza baada ya msalaba mpaka hivi leo tunavyoongea na wewe. Unaona, baada ya msalaba mpaka hivi tunavyoongea na wewe kuna amani, amani, amani. Kuna kuhusishwa Roho Mtakatifu sana, kuna Yesu anayehusika. Lakini kule nyuma unaona ni matatizo. Bwana wa Sabato amefukuzwa kutoka kwenye Sabato. Jiulize, hawa wanaojiita wa Sabato leo wanamfuata nani? Wanamfuata Yesu? Hawa wanawafuata Wayahudi waliomuua Yesu. Hiki ndicho ambacho napenda sehemu hii ya kwanza leo uweze kupata na kujifunza. Kesho nitaendelea sehemu ya pili na kufafanua hoja zote zinazoongelea kwamba wanazoleta wale ambao wanatuuliza kwamba kwa nini tunakusanyika siku ya Jumapili. Kwa nini nimeanza kugusia zaidi leo? Kwa sababu leo ni Jumamosi. Huenda kuna mtu anayetusikiliza kwa njia ya mtandao na alikuwa ni Msabato. Yeye akajua kabisa kwamba ndivyo Biblia inavyosema, kumbe sivyo Biblia inavyosema. Lakini kuna mtu ambaye huenda hajui na angetamani kesho tukaungane naye ili kwenda kusherehekea habari ya ushindi wa Yesu kufufuka. Kesho karibu kanisani, kwenye makanisa yetu, mahali popote unaponisikiliza, kwenye nchi yoyote ulipo, nenda kakusanyika na wenzako kanisani. Kwa nini? Naomba nimalize na aya hii kwa siku ya leo. Waibrania sura ya 10 na ule mstari wa 25. Kakusanyike na wenzako. Liko kusudi la Mungu kuiruka siku ya Sabato kwenye kipindi cha Agano Jipya, ni kwa sababu imefutwa katika ulimwengu wa kiroho. Waibrania 10:25.
Waebrania 10 mstari wa 25.
Ndiyo.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Wala tusiache kukusanyika pamoja
Wala tusiache kukusanyika pamoja
kama ilivyokuwa desturi ya wengine,
kama ilivyokuwa desturi ya wengine.
bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Ndiyo. Ndiyo. Tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Yanayosemwa hapa haisemi kukusanyika siku ya Sabato ya saba. Hapana, hiyo ilishafutwa, ilishakomeshwa. Kukusanyika pamoja maana yake ni siku ya Jumapili ambayo ndio siku ya kesho. Na kesho wale mtakaokuja hapa katika viwanja mtaelewa kwa nini asubuhi mlikuwa kanisani na jioni tunakuja kumalizia katika viwanja hivi. Mungu wa mbinguni awabariki mtakapokuwa mnaingia katika ibada mkimwabudu Mungu katika roho na kweli, na pia kesho mtakapokuwa mnakuja ili muweze kujifunza zaidi kuhusu kwa nini Wakristo tunakusanyika siku ya Jumapili kuabudu. Mungu wa mbinguni awabariki.